Niko na Slimsal tunakwenda kuzungumza mawili matatu, na ilikuwa nizungumza naye muda mrefu tu, lakini mwenzetu huyu bwana ana vyeo vingi huyu. Sio tu rapper lakini pia ni mtu wa corporate, eh? Slim, inakuwaje?
Shwari kabisa bro.
Hatujawahi fanya interview na wewe. Hatujawahi ongea.
Hii ni mara ya kwanza kufanya interview.
Hatujawahi ongea, tunaongea tu ile conversation za kawaida. And hiyo ni nzuri kwa sababu like ile bondi ya ushikaji ni kubwa zaidi kuliko kazi.
Yeah. Kweli. True.
Inapendeza kwa hiyo.
True.
So sisi tuko Salasala, ofisi ya SNS, na ni majirani zake kabisa marehemu Godzilla.
Yes, RIP Godzilla.
Na mimi nakumbuka kumuona mtu anaitwa Slimsal ilikuwa ni kwenye after school bash show moja za Clouds ilikuwa inafanyika Mbalamwezi, na ulikuwa unafanya backs za Zilla. Nataka tuanzie hapo. Zilla alikufahamuje Slim, kijana kutoka Dom enzi hizo?
Historia ya Godzilla na mimi kukutana ilikuwa ni Dodoma.
Okay.
Walikuja kwenye Fiesta. Sasa unajua wasanii wakija, wasanii ambao ni wachanga wanakuwa wana pilika pilika nyingi sana za kuhakikisha kwamba either ukutane na msanii ama ukutane na wale walioandaa show, radio presenters wale ukutane nao.
Yeah. Okay.
Sasa Zilla alifikia hotel moja iko area C pale. Nilikuwa mimi na mshikaji wangu ambaye ni marehemu anaitwa Andre K, ambaye yupo kwenye albamu hii.
Okay.
Nakumbuka Zilla alikuwa na Beka. Beka alikuwa THT yule.
Beka ule aliimbaga wimbo wa nani? Ibrozama.
Huyo huyo.
Okay. Yeah.
Sasa Beka mimi nilifanya naye wimbo kipindi hiko, wimbo wake yeye.
Ah. Okay.
Mimi nilikuwa featured na wimbo wa Beka. Na ulifanya vizuri tu kwenye radio station, ulikuwa unaitwa Nikukunda.
Oh. Oh, yeah, no. Okay.
Kuna verse yangu mle.
Okay.
Lakini kwenye video kuna story yake.
Haukutokea.
Kwenye video nilifeli. Sasa walikuwa wote na mimi nilikuwa nimeenda pale nafikiri kumuona Ibra. Alikuwa anataka nika perform kwenye ile Fiesta.
Mhm.
Sawa? Na marehemu Ruge alikuwa anataka anione. Kwa sababu alikuwa unajua Ruge ndo alikuwa ndo timu yake ile. Sawa? Kwa hiyo marehemu Ruge alikuwa anataka aone wale imba hapa anafananaje.
Ah, yani kwa maana na Beka, kwa kupitia Beka.
Ilikuwa ni it was a setup.
Aha.
Sawa? Kwamba yani hebu muite, ilikuwa ni kitu kama hicho.
Aha.
Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo nilivyofika pale nikakutana na Zilla. Story ikageuka sasa. Kwamba nikakutana na Zilla afu niko na Andre K. Andre K ni marehemu na RIP, ni mmoja kati ya watu interesting sana. Unajua kuna watu ni interesting eh?
Yeah.
Yaani ukikaa nao unaweza ukacheka. Kwa hiyo Zilla nikamsikilizisha baadhi ya kazi kwenye simu. Unajua Zilla ni Mnyamwezi.
Yeah, sana.
Sasa alikuwa akinisikiliza mimi naona, ha! Wewe uko hapa Dodoma? Huyu ni wewe? Ah, hapana, no, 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 huyu sio wewe. Si kama naelewa.
Ehe.
Kwa hiyo nikamsikilizisha tracks nyingi nyingi. Katika track ambazo alizipenda ni mbili. Kuna moja ilikuwa inaitwa Forever, ulikuwa ni wimbo ambao ulisumbua sana Dodoma. Kipindi hicho Dodoma yani kulikuwa kuna movement kubwa sana tulifanya.
Okay.
Kipindi hicho sisi na kina Moni. Kwa hiyo Forever huo wimbo nilifanya kwa Hometown Records alipokuaga na Real zamani.
Oh, okay.
Lakini ile production alinifanyia Mswaki, aliniita da kuna kipindi nikaja. Kwa hiyo kulikuwa kuna ule wimbo na kulikuwa kuna wimbo mwingine unaitwa Niko On ambao production yake alifanya Kwichi.
Mhm.
Kwichi mzungumza na stereo hapa.
Watongwe, yeah, mnyama sana.
Sasa Kwichi ni mtu wa Dodoma na ambaye sisi ndo tumekuwa naye kabla hajaja Da Tongwe.
Oh.
Yaani ndo ambaye tumekuwa naye kwenye production. Hata mimi nimekuwa mnoma kwenye production kwa ajili ya kukaa na Kwichi Dodoma.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa zile nyimbo mbili zile kuna mtu nilimtuma akaniletea CD. Kipindi cha CD hicho ili nimpe Zilla. Zilla akaniambia nipe CD zako. Sasa story ilivyoendelea, hii story ilikuja kwa Zilla, ile story iliendelea. Adam Mchomvu alikuja kunipa hiyo story kwenye gari la Fiesta. Zile nyimbo mbili ndizo ambazo zilikuwa zinachezwa safari nzima Kwenye basi la wasanii Fiesta.
Ah. Okay.
Mpaka kuna baadhi ya wasanii wakasema jamani, dogo mkali inatosha. Umeona? So ni Zilla, hiyo ni impact yote ya Zilla.
Yeah.
Zile CD hazikuishia hapo. Zilifika MJ Records kwa Makochali, sawa?
Okay.
Na Zacha. Walivyosikia wale, nikapigiwa simu. Zilla. Unajua Zilla kupigia simu. Hey, inakuwaje? Hey, uko wapi? Niko Dodoma. Hey, uko Dodoma? Tuko uje MJ, yani hivyo yani. Hey. Uje MJ, yani ndio anaongea simple hivyo. Nije MJ, hey, njoo MJ, yani ukifika pale wewe utakuta hivyo kirahisi. Bro, unasema? Sika kama unaelewa, yani zile mwenyewe yani kwa kama nimechanganyikiwa hivyo. Unajua MJ Records uko mkoani, alafu naambiwa MJ Records ni kitu ambacho ni yani ni ndoto moja kubwa sana.
Kweli.
Kwa hiyo huyo ndo Godzilla. Mpaka unaniona mimi niko na Godzilla kwenye majukwaa.
Okay.
So alikuwa anajua kwamba there is something, na kipindi hicho nilikuwa MJ. Kwa hiyo nilipofika pale MJ nimefanya vitu vingi sana, nimekuwa writer pale. Pale ndipo ambapo nimegain confidence ya kwamba oh, kuna writing.
Okay.
Sawa? Pale nilipokutana na Master Jeno nikajua kwamba oh, kuna advertising. Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Yaani Zilla amefungua milango mingi sana.
Kumbe huyu Slimsal ambaye Salim sasa, ambaye ni cheo chako nani kwenye advertising agency?
Yeah. Mimi ni copywriter.
Copywriter.
Yani ni mwandishi kwa kifupi.
Okay. Aha.
Kwa hiyo kila communication ambayo inatoka mimi ndo niko responsible.
Okay.
Kila kinachoongelewa au kinachoandikwa kwenye mabango ama ujumbe unaotumiwa kwenye simu na brand fulani, sawa?
Yeah. Yeah.
Ujumbe wote, communication yote nakuwa responsible.
Aha. Okay. So Slimsal huyo, Salim wa hiyo agency. Kumbe connection yote ni Zilla. Shout out sana.
Yaani Zilla ndio amefungua milango.
I mean RIP Zilla, lakini shout out kwake.
RIP Zilla. RIP bro.
Okay. Well, hiyo issue ya Salim Mohamed kama copywriter nitaipa session yake kwa sababu kuna vingi pia ambavyo zinataka utufunze na wengine pia kuhusiana na hiyo fani, lakini nataka nirudi nyuma kidogo.
Sure. Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe Moni Central Zone na nani ni mkoana Dodoma kitambo?
Unajua Moni kundi lake linaitwa Central Zone, na watu wengi wanajua mimi nipo kwenye ile kundi la Central Zone, lakini sipo kwa sababu ndio watu ambao nilikuwa affiliated nao.
Okay.
Sawa? Tulipokuwa Dodoma tulitengeneza kundi moja lilikuwa linaitwa NO7, Nation 07, ilikuwa kuna watu 7. Mmoja wapo pia alikuwa Moni, japokuwa Moni alikuwa Central Zone, lakini kwetu pia alikuwa anaingia.
Okay.
Marehemu Andre K pia alikuwepo. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Jukei ambaye sasa hivi na yupo corporate, ni graphic designer mzuri sana.
Aha.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Jilson, kuna kina Slogan, majina mengine hayafahamiki huko. Sasa kundi la Moni Central Zone kwa kuna mtu anaitwa Corner King, kwa kuna mtu anaitwa Toxic. Hao ndio ambao ndio Central Zone sasa. Kwa hiyo movement za kina Moni kutoka Dodoma kuconvince watu huku zilikuwa ni production ambazo mimi nimefanya Dodoma. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo mimi ndio producer kipindi kile, sasa ndio zinatumika kama demo.
Ah.
Sawa, mpaka Langa anakuja anawasikia Central Zone akina Moni. Na mimi pia Langa alikuwa anataka niwe Central Zone, lakini mimi sikuwa napenda kuwa katika lile kundi kwa sababu nilikuwa, unajua kwenye kundi inabidi wote muwe mna kitu kimoja. Mimi na Moni tulikuwa tuna bond sana kuliko hao wengine.
Ah.
Kwa hiyo mimi nikawa na role na Moni sana kuliko na wenzake tunakutana nao, lakini mimi na Moni tuna vitu ambavyo tunaendana.
Okay. Okay.
Sawa, hata shule tulikuwa shule tofauti lakini level moja, si kama unaelewa. Kwa hiyo kuja kwenye movement huku down unajikuta nakuja mimi na Moni. Kuna picha yetu moja ambayo ya zamani sana inachekeshaga wengi kila ikiwekwa TBT.
Ya zamani. Nadhani niliona kuna siku, yeah.
Ile ndo ambayo Moni anazungumzia mstari wake mmoja, anasema nishai kulala juu ya bati. Sasa anazungumzia ile scenario ambayo tulilala juu ya bati kweli katika hizo hustling. Kwa hiyo mimi na Moni tumetoka Dodoma kwenye ile kuhustle mpaka kuja huku Dar. Sasa mnakuja hamjui mnalala wapi, si kama unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hizo hustling mpaka Moni, mimi naingia MJ, Moni tayari ana connection Tongwe, na mimi Tongwe naenda Tongwe, alikuwa ananihitaji muda sana tangia kipindi hiko. Kwa hiyo ilibidi nifanye maamuzi, Kwamba tayari nina connection ya MJ, inabidi nifanye kazi MJ.
Mm.
Nilikuwa naogopa kutokea Tongwe kwa sababu ningechanganya madawa. Kuna time hiyo.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo Moni ndio maana ukamwona akawa amebase sana Tongwe kipindi cha awali kile. Yeah.
Kwa hiyo production kumbe ulianzia Dodoma. Oh.
Production ilianzia Dodoma, kuna production za miaka hiyo 2009 huko.
Mm.
Mpaka leo zipo hizo nyimbo za kina Moni na watu wa kwanza kufanyia vocals kwenye beat zangu ni Moni na marehemu Andre K.
Okay.
Hao ndio watu wa kwanza.
Na Kwichi ndio ambaye ama Kwichi aliendeleza ukiwa huku au kule kule?
Kwichi kule kule, kwa sababu mimi sikuwa na confidence ya kutengeneza beats mpaka nilipokutana na Kwichi.
Eh. Oh. Ah.
Bro, mimi nimekutana na Kwichi. He was so good kiasi cha kwamba I don't know, yani sijui ni kitu gani kwa nini Kwichi hakuwahi ku blow up.
Mm. Okay.
Sasa ile unajua hii movement ya Tamaduni Music, sisi tulikuwa tunaifanya before hatujawasikia Tamaduni Music.
Mm.
Tulikuwa tunaifanya kule Dodoma.
Mm.
Same same, yani tunakuja tunawasikia wale jamaa, sisi wenyewe tunashangaa. Umeona kipindi hiyo wanatoka na wale kina Mexicana wale, si unajua kile kipindi.
Yeah.
Tulikuwa tunashangaa na producer Duke, the way ambavyo alikuwa akipiga.
Mm.
Yani ilikuwa ni same na Kwichi.
Ah, okay.
Yani ilikuwa ni kitu ambacho mimi mwenyewe I'm surprised mpaka leo kwa nini Kwichi hakublow.
Mm.
Kuna matatizo tu aliyapata hapa katikati, lakini Kwichi alikuwa ni mnyama sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda, kwa sababu nyumbani kwetu nikitoka tu nanyoosha mtaa wa pili naingia kwa kina Kwichi kuangalia tu anavyotumia FL. Na mimi nikatafuta kompyuta, nikahustle kutafuta kompyuta, na mimi nikawa nafanya home najifunza hivyo hivyo.
Eh.
Lakini sikuwa bado na confidence as a producer.
Okay. Sasa hivi Kwichi bado yuko Tongwe ama?
Kwichi yupo Tongwe of course.
Aha. Okay. So ulipokuja baada ya kukuona Slim kwenye ile stage na marehemu Godzilla, kaenda ikaenda ukapiga piga ngoma hatari sana hapa. Lakini kuna muda Slim akapotea kabisa. Hicho kipindi kilikuwa ni kipindi gani?
Nafikiri mwaka 2016 pale.
Eh. Eh.
Sababu pia nilikuwa chuo Tumaini University pale Dar es Salaam College.
Mm. Hiyo 2016. Sio na sita.
2000 na hicho kipindi hicho nilikuwa niko college.
Mm. 2016.
2016.
Oh yeah. Umesoma wapi?
Nilikuwa nipo Tumaini pale college ya Dar es Salaam pale.
Ah, umepiga nini pale?
Mass communication.
Mimi sikujua wewe ndugu yangu bwana wa cheti kimoja wewe.
Kabisa, kabisa. Lakini mnajua mimi nilienda kufanya mass communication kwa ajili ya nini?
Eh.
Kozi moja tu ilikuwa inaitwa advertising.
Ipi? Okay.
Ndio nilikuwa naifuata kwa sababu
Lakini hiyo si unaikuta mwezi mwaka wa tatu?
naikuta mwaka wa tatu.
Yeah. Lakini huku kwingine umeandika sana habari wewe.
Sasa yani mimi nimepiga picha sana. Yani nimepiga picha, mimi nimetoa mpaka habari kwenye gazeti.
Nice, naelewa.
Sika unaelewa Yani lazima.
Lazima uive ukipiga Mascom, yani huyu sasa hivi anaweza akabadilika akawa mwandishi wa Mwananchi na mkashangaa.
Lecturer wangu alikuwa ni Godwin Gondwe.
Oh, imagine.
Sawa?
Eh.
Godwin Gondwe alikuwa ni lecturer wangu, alinifundisha course hiyo advertising.
Eh. Okay.
Na kazi yangu ya kwanza iliyokuja kuifanya advertising, sawa?
Mm.
Nilimwandikia announcer akaja akaisoma Godwin Gondwe.
Enzi hizo anapiga matangazo ya Airtel sana. Yeah.
Yes, kwa sababu Airtel mimi ndo ilikuwa brand yangu. Mimi yani nimekuzwa na Airtel katika kuandika.
Okay.
Kwa hiyo imagine lecturer wako ndio unakuja ambaye amekufundisha.
Eh. Mm. Yeah.
Ndio unakuja unaandika script anaisoma yeye. Ndio kazi ya kwanza.
Hatari sana. Okay.
Kwa hiyo kipindi hicho cha hapo, kwa sababu unajua pia kulikuwa kuna vitu haviko sawa.
Mm. Mm.
Wakati niko MJ nilikuwa ninaangalia mifano.
Mm.
Zilla ni mkubwa sawa kuliko mimi, but nilikuwa kuna vitu ambavyo hata Zilla mwenyewe vilikuwa haviko sawa kwake.
Mm.
Yaani ile mziki unavoenda na anachokipata sawa, alafu mimi niko pale sawa.
Mm.
Mimi nilikuwa naishi kabisa kwa Master J pale Masaki.
Ah, nyumbani kabisa.
Nilikuwa naishi pale na Makochali.
Oh, okay.
Kwa hiyo yani nilikuwa naishi studio pale.
Aha.
Kwa hiyo nimegundua vitu vingi. Unajua studio pale anakuja AY, unaongea naye.
Mm.
Unajua kuongea na AY, yani ushauri anaweza anaokupa unakata tamaa hapo hapo. Kama ile, kwa sababu ya historia yake na anachoamini alivyohaswa yeye.
Alivyo haso. Eh.
Umeona? Kwa hiyo watu ambao unakutana nao pale MJ, alafu Unakutana na artist ambao unatakiwa uandikie nyimbo. Kwa hiyo confidence kubwa ambayo nilipata MJ ni kwenye writing.
Aha.
Sawa? Kwa hiyo baada ya vile vitu kuwa naona kabisa kwa nini Zilla is my brother and jina kubwa sana, but I see kuna tatizo. Sawa? Na mimi niko kwenye mgongo wake yeye. Sawa? Yaani nilikuwa najua kabisa Zilla akila na mimi pia nitakula.
Oh.
Sawa? Kwa hiyo kuna situation nilikuwa naziona sio, nilimwambia Makochari, I don't think kama nakuingizia kitu. Sawa? Sidhani kama nakuingizia kitu na sioni kama ni kitu kizuri. Yaani naona unatoa alafu siingize kitu. Kwa hiyo nilimwambia kwamba yani mimi naona yani iishie hapo.
Yaani kama usepe vile.
Yaani hata mimi mwenyewe yani nipunguze mzigo.
Umpunguzie mzigo. Ah, okay.
Kwa sababu siku nilikuwa naona Charlie kuna vitu ambavyo vimemuumiza sana kwa artist.
Ah, okay. Yeah, naelewa.
Yani nimesoma vitu vingi sana. Na unajua kukaa na Charlie is like ni kama kuna malezi.
Aha. Kama Charlie kama aliumwagwa nyoka na muziki, kwa hiyo anaenda taratibu. Yeah.
Alafu na mimi na Charlie tumeishi vizuri sana sana.
Ah, okay.
Kwa sababu hata mimi kauli uliompa hiyo, Charlie aliniambia ni katika watu ambao wanajielewa. Unajielewa sana. Na kutaka mimi niache sijui hivyo ni.
Okay.
Sawa. Na Charlie ndo mtu ambaye mimi nafikiri, unajua mimi wimbo wangu wa kwanza tu MJ nimefanya chorus amenifanyia Makochari. Kitu ambacho ni nadra sana.
Yeah.
Wasanii waliofanya chorus na Makochari ni Professor J, sawa, AY ambao wafanya collab na Makochari, Godzilla, wachache sana.
Wachache.
Lakini wimbo wa kwanza tu Charlie mimi aliniamini. Kwa hiyo haya mambo ya muziki nilivyokuwa naona hivi, nikiangalia mabro zangu nikaona no, kuna kitu fulani hakiko sawa. Lakini hapo hapo MJ nilikutana na mtu mmoja anaitwa Robert Mongi.
Oh, okay. Brother Mongi, huyu jamani legend bwana wa matangazo na kwenye radio vile vile.
Bobby. Yes. Sasa
Kumbe ulikutana naye pale?
hiyo ndio ulikuwa mlango wangu wa pili.
Ah.
Kwa hiyo wakati naendelea pale nilikuwa naona jamaa, kwa nini huyu jamaa akija sisi wasanii tunaambiwa tutoke nje, yeye anaingia ndani.
Eh.
Yeye ana kitu gani special huyu jamaa?
Okay.
Sasa kitu anachofanya nikawa na dadisi.
Eh.
Hichi ndio kitu ambacho anachofanya. Ndio maana nikaenda kusoma sasa mass communication, kutafuta ile advertising.
Ah, kumbe uamuzi wa kusoma Mascom ulianzia ukiwa MJ.
Ninaweza nikia MJ.
Okay.
Yaani Master J anakuja hapa ana mpango na muziki. Kweli?
Eh.
Tatizo nini? Master J ana biashara ambayo ndio hiyo ni matangazo.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nilividadisi, nikaangalia na upande wa pili wa muziki ni vipi. Nikiangalia brothers zangu wanavyoumia.
Okay.
Sawa, umeona? Kwa hiyo ndio maana pale nikaacha muziki nikafocus sasa na
Ule ukimya ile miaka mitatu ulikuwa shule ile.
shule.
Okay.
Kwa hiyo na focus na shule. Mimi watu walikuwa wananiona kama chizi fulani, nilikuwa na masiara fulani ya kutengeneza vitu fulani pale pale chuo pale.
Eh.
Naweza katengeneza kakituko fulani hivi yani pale kwa kutumia majina ya watu nini, lakini ni kitu ambacho mimi nilikuwa najitrain mwenyewe, kwa sababu nilikuwa najua mimi nikitoka hapa, nyie si mapiara nyie, endelee na upiara wenu, lakini mimi nikitoka hapa najua.
Okay. Yeah.
Nilikuwa najua agencies zote.
Yeah. I say. Fanya research zote tari.
Agencies zote nilikuwa nazijua, na nilikuwa najua mpaka agency yangu ya mwisho nitakayoenda ni agency gani, sababu nilikuwa bado najua siwezi nikaenda kule juu, inabidi nianzie sehemu fulani.
Okay. Anzie chini.
Kwa hiyo umeona ule ukimya ule ulikuwa ni sehemu hiyo hapo, nilikuwa nikitengeneza future yangu katika kutengeneza career yangu advertising.
Yeah.
Bahati nzuri Bobby akaingia Ogilvy. Umeona? Kwa sababu nilimsumbua sana, na alivyoingia Ogilvy nikaendelea kumsumbua tena.
Okay.
Kwa hiyo kuna siku akanipigia simu, wewe uko wapi? Nilikuwa niko Dodoma. Umeona? Akaniambia njoo, njoo. Sasa it was tricky. Wakati ananiita kulikuwa kuna jingo nimefanya ya Airtel kabla sijaingia agency.
Demo tu.
No. Ilikuwa ni jingo ambayo yani ilikuwa iko air, ilikuwa radio tayari, nilikuwa kama artist.
Ilitumika kabisa. Okay. Ah, okay.
Sawa? Na nakumbuka aliniita akanipa uhuru, akamwambia wewe unapenda, hebu nifanyie kitu. Nikamfanyia, na hiyo jingo ilikuwa na version mbili. Version moja hapo ilikuwa ni artist mmoja mkubwa kinoma, alikuwa naye amerekodi kwenye beat hiyo, lakini I was lucky ile version yangu ikapita.
Okay.
Sasa wakati ananiita ananiambia uje ofisini siku fulani.
Naenda ofisini, I don't know anaenda kunilipa pesa yangu ya tangazo ama ndo nimeitwa kwa ajili ya masuala ya kazi.
Mm.
Sielewi. Ah, bwana ndugu yangu, nikaingia zangu pale mawasiliano pale, tafuta zangu suruali moja hatari sana, kwamba najipanga kwa vyovyote.
Ehe.
Sawa, chomekea nini.
Mm.
Nafika pale, nimekaa reception.
Mm.
Naambia nakuja, nakuja sasa hivi. Ananiita njoo njoo. Naingia, naenda ofisini, nakutana na njemba tatu pamoja na yeye akiwepo pale.
Mm.
Kuna njemba nyingine mbili wa Kenya,
Eh. Okay.
watu ambao wana experience over 20 years kwenye industry ya matangazo.
Kwenye industry ya matangazo. Mm.
Ndio interview hiyo.
Okay.
Hey, hey.
Hakukwambia.
Ndio interview.
Eh.
Bwana, nimepigwa maswali pale nini, nakumbuka yani kuna maswali ambayo siyasahau.
Eh.
Kuna swali moja waliuliza, kuna tangazo lolote ambalo umelisikia labda ungeweza kubadilisha chochote?
Eh.
Sasa nakumbuka kuna tangazo ambalo lilikuwa ni kama joint venture ya brands mbili.
Eh.
Moja ni Telco, moja ni ya vinywaji.
Mm. Okay.
Sawa, walikuwa ile tangazo lilikuwa linasema kwamba ukienda kununua hicho kinywaji, sawa, unapata muda wa maongezi.
Mm.
Kuna kama kwenye kile kizibo kile utapata muda wa maongezi.
Yeah.
Sasa ile tangazo lilivyokuwa, mtoto akawa anamfuata baba, anamwambia baba, naomba vocha.
Mm.
Umeona vocha ya nani fulani? Anambia, unataka vocha? Chukua hii hapa hela, akanunulia soda.
Mm.
Nilichowaambia mimi, nafikiri ile jibu alilipenda sana.
Eh.
Nikamwambia ile tangazo limekosa uhalisia wa kitamaduni.
Mm.
Mtoto sidhani kama kwa utamaduni wetu sio watoto wengi wanamiliki simu.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo ningeibadilisha scenario kutoka kwa mtoto ikawa baba ndio ambaye anahitaji vocha, anamtuma mtoto vocha kwa sababu ni utamaduni wetu.
Mm. Vocha. Oh, yeah. Mm.
Sawa? Alafu yule mtoto akaenda akaleta kinywaji.
Mm.
Baba akagomba, wewe si nimekutuma nani? Wewe umeleta kinywaji.
Mm.
Alafu mtoto ndio akamwambia baba, hivi unajua kwamba ukinunua hiki kinywaji sasa hivi unapata vocha?
Nice.
Kwa hiyo nimekuletea kinywaji uburudike na vocha pia utapata.
Mm. Vyote na vocha utapata pia. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio scenario ambayo nilitengeneza na nikawapa mfano, nikawaambia unajua watoto pia wanajua vitu vingi.
Eh. Mm.
Ili kucapture ile mtoto, sasa mtoto nikamwambia watoto, nikawapa mfano baba na mtoto kwenye matumizi ya remote sebleni.
Mm. Mm. Yeah.
Unajua mtoto anajua remote matumizi yake kuliko baba. Kama umegundua hilo swala. Kwa sababu watoto ujue muda mwingi sana wanakaa na zile nini, kwa sababu nakumbuka hata mimi nilikuwa najua vitu vingi sana ili kwa sababu shaichokonoa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baba akija yeye anajua, wazazi wetu wengi wanajua anawasha, anazima, anabadilisha hapa nini hivyo. Kwa hiyo nikawapa hiyo mifano kwamba watoto ni wadadisi, wanajua vitu vingi.
Yeah.
Hilo lilikuwa moja ya swali. Kwa hiyo interview ile nikawa nimeshapata confidence, lakini unajua mchecheto ni mchecheto.
Interview haijawahi kuwa rahisi mzee.
Mchecheto ni mchecheto, lakini kupata confidence ile mtu akwambia oh nice.
Eh. Yeah, mtu anakubaliana na hoja yako.
Nice Mtu akubaliana na wewe, hapo ndipo ambapo anakupa hiyo confidence.
Yes, kwamba I'm nailing it now.
Kwa hiyo basi nikaambiwa tutakuita.
Ah.
Nimeenda nyumbani jioni yake tu nikaitwa, nikamwambia kesho njoo kazini.
I see.
Kwa hiyo nikaingia pale nikaanza kama internship.
Yeah.
Sawa, nimekaa kaa pale. Sasa nimekaa pale sio muda mrefu, nikimtegemea senior wangu ambaye ndio alikuwa Bobby.
Mm.
Bobby akaondoka.
Mm.
Sawa? Na kuna mchakato fulani ulipita pale, watu wengi sana waliondoka.
Ah.
Sasa watu wanaondoka, wamekuja sasa, walikuja ni mabosi wenyewe kabisa kutoka head offices huko Nairobi huko.
Mm-hmm.
Walivyokuja wale mabosi, ule mchakato, kuna watu wengine walikuwa wanatakiwa waondoke, wengine wanahamishwa wanapelekwa Nairobi. Mimi ndo naomba contract sasa rasmi, kwa sababu ilikuwa kama internship.
Mm.
Nikapewa contract katika siku ambayo ilikuwa ni siku mbaya sana kwa ofisi, kwa baadhi ya watu.
Oh. Mm.
Mimi ndo nilipata contract.
I see.
Kwa hiyo nimekaa kaa pale, unajua tena masuala ya ofisi. Imagine sasa mmoja kati ya watu ambao waliondoka alikuwa ni Bobby.
Mm.
Mimi niko peke yangu. Brands ambazo nina handle ni kubwa sana.
Ukaachiwa wewe hizo. Shughulika nazo hizo.
Bro, kwa miaka 4.
Eh?
Kwa sababu mpaka kuna miaka nimeenda unapanda, sa kampuni na kurecognize kwamba okay, umepanda nini, unapewa offers nini hivyo.
Mm. Yeah.
Lakini ile miaka ya mwanzo niko mwenyewe.
Mm.
Brands, top brands, sio, unajua sio Tanzania, ni duniani.
Yeah.
Ukiharibu hapa, umeharibu all over.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo hizo brands mimi ndo nimekomaa nazo.
Mm.
Banks, hizo telcos, sawa bana, hizo vinywaji. Sawa, baadaye unakuja mpaka unafanya NGOs nini, huko ni mbele baada ya kukomaa, lakini nimepata experience kubwa sana kwa kukaa mwenyewe.
Yeah. Mm. Okay. Nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye alikuja, alikuta pale ushakuwa wewe ni mzoefu yani, ni kaka yake, akasema bana Slim, sisi vitu vikitushindaga yani tumekaa tumewaza, mpeni Slim huyo. Huyo jamaa ana crack ndani ya dakika chache tu tayari anawapa solution.
Ni kweli, ni kwa sababu unajua kwa sababu unajua ile kukaa mwenyewe unakuwa wewe mwenyewe, yani inabidi sasa hapo ukomae mwenyewe.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kazi ni nyingi, inabidi uzitoe.
Mm-hmm. Okay.
Na unajua kazi hazitakiwi kulala nyingine, inabidi uzitoe zile complaints zile za clients, inabidi zisiwepo.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo, hata watu walikuwa wanaona, yule jamaa ni jeshi yani.
Okay.
Lakini ndo hivyo, nikaja nikapata msaidizi anaitwa Julian.
Okay.
Nafikiri sasa hivi Julian ana mwaka sijui.
Uh-huh.
Nikapata msaidizi anaitwa Julian ambaye sasa hivi sasa ni kama, kwa sababu Bobby aliniambia pia kwa sababu nilikuwa namshukuru sana Bobby every time.
Mm. Yeah. Mm.
Bobby aliniambia nilichokufanyia mimi mfanyie mtu mwingine.
Oh, nice.
Kwa hiyo na Julian sasa hivi amekuwa ni mmoja kati ya watu noma sana.
Oh, okay.
Pia. Kwa sasa hivi pale timu ni kubwa. So imagine kuna Rahim pale tuko naye.
Mm. Rahimu ulimkuta alikuja baadaye.
Rahim, mimi naingia tunapishana na Rahim.
Eh. Mm. Oh, yeah, anaenda.
Yani mimi siku zangu za mwanzo zile Rahimu alikuwa anahama sehemu nyingine.
Eh. Okay.
Kwa hiyo baadaye ameenda amezunguka, tukajikuta tena, kwa sababu sisi ni makampuni yetu ni kama kaka na dada.
Yeah.
Kwa sasa amekuja kama ameungana tena. Kwa hiyo nakutana na Rahim na it's fun.
Okay.
Sasa hivi imekuwa it's fun kwa sababu unajua brands ambazo anafanyia yeye, so na mimi naingia nafanyia.
Yeah. Mm.
Unajua kufanyia brands tofauti inakuwa exciting. Brands zile zile saa nyingine unachoka. Umeona, unachoka.
Okay. Okay. Sasa.